Wa Kiislamu, akina mama, kwanza tumshukuruni Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Leo tumepata mgeni hapa, mmemwona eh? Na aliwaahidi akija Junguni lazima atafika, na wapi kaja au hakuja? Insha Allah. Tumefurahi eh? Basi tumshukuru Allah, alhamdulillah. Huyu ni kiongozi wetu na ni kiongozi wetu katika dini, si kiongozi wetu wa mambo ya kidunia, ni kiongozi wetu katika dini. Hapa mnapomuona ana majukumu makubwa, lakini kaja angalau kidogo aje azungumze na Waislamu akina mama wa Madaniwa. Ratiba ilikuwa imebanika, ilikuwa msimpate hapa, lakini nimesimama nikamwambia na wanafunzi wangu hapa, lazima na hapa ufike ukaongee nao angalau mawili matatu. Kwa hiyo Allah akatuletea inshallah anachokihitaji, msikilize kwa makini kile ambacho atakifikisha kwenu, iwe ni kazi tumepewa na kiongozi wa Kiislamu. Huyu ni kiongozi wa Kiislamu, sijui tuko pamoja eh? Wengine mlikuwa mwamuona tu kwenye simu, wengine mkisikia tu Sheikh Faridi alikuwa gerezani miaka 9, ndio huyu hapa leo mmemwona live kabisa, sawa eh? Kwa hiyo inshallah tumshukuruni Mwenyezi Mungu. Allah atupe kheri katika kikao chetu hichi, atuandikie katika mema yetu insha Allah. Mimi shekhe, nikukaribishe, sina ziada siku ya leo, nikukaribishe uzungumze na akina mama, walezi wa watoto, walezi wa waume, walezi wa familia. Kwa hiyo karibu sana Sheikh Farid inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia akatuengaenga mpaka tukafika hapa. Kwa kweli ni fadhila zake Subhanahu wa Ta'ala, si uhodari wetu, si wanadamu. Katika maeneo haya yenu mnahitaji Madaniwa eh?
Madaniwa,
Katika haya maeneo ya Madaniwa, bila shaka watu wanaoishi maeneo haya ni wengi sana, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuchagueni nyinyi, ni wengi pia, mashallah. Basi pia mshukuru ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako ambao walikuwa wana afya zaidi kuliko nyie, wangeliweza kufika hapa, lakini ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia wengine wakaweza kufika, wengine ikawa hawakubahatika kwa sababu moja au nyingine. Kwa hiyo tusemeni alhamdulillah. Hii ni fursa Waislamu kukutana, kubadilishana mawazo, kuambizana, kunasihiana kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu an-nasiha, dini ni kunasihiana. Qila liman ya Rasulullah, je, kunasihiana huku ni kwa nani? Akasema lillah wa lirasulihi wa lia'immati almuslimina wa ammatihim, tufanye kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kwa manufaa ya Waislamu, na vile vile ni kwa manufaa ya wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa majukumu ya uongozi. Kwa hiyo kuishi kwetu hapa duniani ni sehemu ya mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Allah atujalie tufaulu mtihani huu, tuondoke hapa duniani hali ya kuwa tumepata husnul khatima, tuondoke hapa duniani hali ya kuwa tumepata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe mfano wa wale ambao walioambiwa, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ewe nafsi uliokuwa mutmainna, umetulia kabisa, moyo wako haurapi na dunia, moyo wako haurapi na haya ambayo yaliyokuwa alfania yenye kutoweka, kwani Allah jalla jalalu anasema kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram.
Kila kilichokuwekwa katika mgongo wa ardhi kitaondoka, atakayebakia ni Allah subhanahu wa ta'ala, dhul jalali wal ikram. Kwa hiyo itaambiwa nafsi ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki, rejea kwa Mola wako, radiyatan, ukiwa umeridhika kabisa, mardiyatan, ukiwa pia umeridhiwa. Allah atujalie katika hao. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, itaambiwa ile nafsi, ingia katika waja wangu na ingia katika pepo yangu. Allah atujalie katika hao. Haya ni malezi ambayo tunayapata ndani ya Qur'an, ya kuwa sisi wanadamu hapa duniani hatupaswi kutizama chochote chingine zaidi ya kutizama akhira yetu. Hilo lazima tuliweke kwenye kichwa chetu. Tukiwa tunatizama dunia, basi tutakuwa tumekosea lengo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijawaumba al-ins wal jinn, wanadamu na majini, illa liya'budun, illa mimi waniabudu, si jingine lolote lengo lilowaletea hapa duniani. Ma uridu minhum min rizqin, mimi sitaki riziki kutoka kwao ya kuibeba na kusema wanawabebea wengine, bali Allah jalla jalalu kwenye Qur'an anatuambia wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote kilichokuweko hapa duniani ila riziki yake iko kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo upaswi wewe kushughulika sana, Allah ataleta tu riziki yake. Wewe jitahidi, hujazuiwa kufanya kazi, hajazuiwa mtu toka mtu akienda akalima, hajazuiwa kufanya biashara, hajazuiwa mtu kufanya mambo ambayo yatakuwa yako katika misingi ya kisheria, biashara za halali na kwa njia za taratibu za hishma, ikiwa biashara hiyo anaifanya mwanamke ni biashara gani. Lakini maisha ya dunia anayoishi mwanadamu anatakiwa atambue kuwa ni maisha ya mpito, anapita tu, na ni kweli na ushahidi tunao. Anasema mshairi, inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin mada naqsun min al ajali, sisi tunafurahia siku zikikatika. Ikiwa mtu kijana wa kiume ameenda kuposa sehemu fulani akakubaliwa na harusi ikapangwa tarehe fulani, anaona zile tarehe kama hazifiki, anafurahia kila zile tarehe zikisogea mbio mbio mbio. Ikiwa ni mwalimu anasomesha vile vile skuli, ikikaribia ule mwisho wa mwezi na huku ana majukumu, anahitaji zile pesa azipate haraka, zile siku anaona hazendi, hivyo zinavyokwenda mbio kweli kweli, yeye anaona hazendi kweli kweli, lakini zinakwenda kweli kweli, tena kwa mbio kweli kweli, bila kuchoka, tena bila kupumua, zinakwenda hasa. Si wenyewe hushangaa, kipita muda, mwaka mzima ushatimia mwaka ndio. Kwa hiyo sisi tunafurahia tulivyokuwa tuna malengo yetu, tunataka tupate ule mshahara, au kuna pesa fulani unaikimbilia unataka ipate, upate. Umepewa ahadi fulani, mtu unamdai akakwambia bwana, tarehe fulani nitakupatia pesa yako. Kwa hiyo wewe unakuwa unaharakia, lakini wa kullu yawmin mada naqsun min alajali, kila siku ikikatika, maana yake umepunguza katika maisha yako wewe mwanadamu ya kuishi hapa duniani. Kwa hiyo unapofurahia zile siku kila zisogee, zikisogea, ili kwa sababu wewe ufike siku ya harusi, basi ujue vile vile uko uko na kufurahia wewe, maana yake hizo si maisha yako yanakatika, unafurahia kukatika maisha yako. Hujapima tu vipimo vilivyokuwa sahihi na kutizama mitizamo iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo anapaswa mwanadamu kujua kuwa maisha ya dunia ni maisha ya kupita na ni maisha ambayo sisi tutaondoka tu, la mahala, hakuna jinsi, isipokuwa tuko kwenye msongo wanasema, au tuko katika foleni. Nani atafika mwanzo hatujui, Ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi kati ya ndugu zetu, jamaa zetu, wazee wetu tulikuwa nao mwaka jana kwenye tarehe kama ya leo, lakini leo wako wapi? Tushawazika. Na hivyo ndio atakavyokwenda kwa mwaka utakaokuja, utakaofuatia na utakaofuatia na utakaofuatia. Sasa haya yote ni uthibitisho wa kuwa maisha ya duniani ni maisha ya kupita. Sasa ili ufaulu kwenye maisha haya, unatakiwa wewe ufanye vile vitu ambavyo vinamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, uondoke hapa duniani salama usalimini. Allah atujalie katika hao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at zawjaha wa hafidhat farjaha qila laha udkhuli aljanna min ayi babin min abwabi aljannati shi'ti. Mwanamke hapa duniani anatakiwa aishi kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii amepokea Imam Ahmad bin Hanbal katika kitabu chake Al-Musnad kupitia hadithi ya sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdurrahman bin Auf. Mwanamke akisali sala zake tano. Kwa hiyo jukumu lako la mwanzo wewe ni kuswali swala tano. Ili ndio jukumu lako, lazima ulifanye kama kweli unatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na unataka kuingia peponi, unataka uondoke hapa salama. Yuko aliyeko hataki kuingia peponi hapa? Hayupo. Sote sisi tunataka, na Allah insha Allah atatupa kwa fadhila zake. Sasa la mwanzo kabisa alilosema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha sallatil mar'atu khamsaha, atakaposali mwanamke sala zake tano. Sala hizi tano, umuhimu wa sala tunaujua sie, na kama hujui umuhimu wa sala, sala ni nguzo katika nguzo tano za Kiislamu. Baada ya kusema shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ya pili tuqimu sala. Buniya alislamu, kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, buniya alislamu ala khams, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami sala. Ya pili kabisa ni kusimamisha sala. Kwa hiyo kusimamisha sala ni jambo la msingi sana. Wako wanawake ambao sala wanaziacha zipite tu, naamini nyie sio katika hao, lakini tuna majukumu kwa upande wa watoto wetu kuhakikisha kuwa mtoto kama alivyosema Mtume swalla sallam, muru auladakum bisalati lisab'in, waamrisheni watoto wenu wasali wakiwa wana umri wa miaka 7. Usimkasirikie mtoto ukamwona mtoto anakuiga. Bahati nzuri alhamdulillah, tunawaona watoto wetu kwenye majumba yetu. Wewe ukivaa kanga uzuri unataka kusali, na yeye atatafuta kanga yako achukue, na yeye atajifunga kama unavyojifunga wewe, au ataifunga vyovyote vile atakavyoweza yeye kubahatika tu, alimbali na yeye afanye tu kile anachofanya mzee wake, wala usikasirike. Ushaniharibia kanga yangu ukamnyang'anya, au usikasirike. Ukiona hii ni mpya hutaki mwenyewe itumike, mtafutie nyingine. Yeye shida yake kanga tu, yeye anataka asali tu akuige wewe. Kwa hiyo mtafutie nyingine, hakikisha kuwa mtoto anaiga ile sala. Na ukifika umri wa miaka 7 inatakiwa umwamrishe hasa ili aleleke katika kuipenda ile sala. Idha sallat almar'atu khamsaha, atakaposali mwanamke sala zake tano. Sala ni neema kubwa sana. Sala inampa ucheshi mwanadamu, sala inampa utulivu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wajuilat qurratu aini fi sala, mimi pendekezo au kinachopendekeza na kinachoifurahisha nafsi yangu nimejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala swala, najisikia raha sana. Na wapo watu wengi sana ambao waliokuwa wanaipenda sala na kuithamini, kama hajasali anajiona yani ukikaribia ule wakati wa sala tu anajiona hayuko kwenye raha kabisa.
Lakini akiingia msikitini tu anajisikia faraja, alhamdulillah, yale zile mbio zote shaziacha, sasa hivi nasubiri kusali. Na wako wanawake akifika akisikia tu ile adhana, ngoja sali kabisa kwanza. Ile raha yake na utulivu wake na furaha yake imo katika swala. Tunatakiwa ifikie daraja hiyo, uipende ile swala mapenzi makubwa. Kwa hiyo swala ni nguzo. Mbali ya kuwa nguzo, Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyokuwa akiipenda sala na umuhimu wa sala, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka yupo katika nyakati za mwisho za kuishi hapa duniani, anakaribia kuondoka kabisa, anapatwa lepe la kama kuzimia, akishtuka akizinduka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-sala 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 wama malakat aymanukum, sala jama, sala jama, sala jama, wama malakat aymanukum, na hawa watumwa mliokuwa nao wafanyakazi watumwa hawa msiwadharau, mtapoteza pepo. Wafanyieni ihsani hawa, wasaidieni, msiwadhulumu. Tizama jinsi gani kuwa Uislamu sio ibada tu ya kufahamu kuwa ibada ni kusali tu, bali Mtume sala sallam anahusia sala, na wakati huo, wakati anahusia sala, anahusia kuwafanyia wema watu ambao wanyonge katika jamii, watu watumwa kabisa. Kikawaida mtu mtumwa anaonekana ni mtu duni, anadharaulika, mnyonge, hakuna kumsaidia. Lakini tunapata mafunzo makubwa sana kuwa Uislamu umekuja kuwasaidia hii jamii, umekuja kuwatoa watu katika kiza au viza na kuwapeleka katika nuru, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Allah tuhifadhi, asitujalie katika watu wa motoni. Allah ni msimamizi, Allah ni kipenzi wa kuwapenda vipenzi wake, nao ni waumini. Anawatoa kutoka kwenye kiza cha kila aina, kutoka kwenye dhulma za kila aina, anawatoa huko, anawapeleka kwenye nuru ya Uislamu na nuru ya imani na nuru ya kuitizama akhira na sio kuitizama dunia. Hatujaja hapa sie kwa lengo la kuishi. Kuishi hata wanyama wanaishi, wanaishi muda wanaoishi, na ukifika muda na kufa. Lengo sio hilo. Sisi tumekuja hapa kuitafuta akhira, na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwenye surati Al-Ankabut kwenye aya 77, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhira, kila alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala kitumie kwa kutafuta akhira. Mwenyezi Mungu akupa akili hodari, unajua kupika, unajua kufanya hivi, basi itumie kwa kutafuta akhira. Umepata kitu, mpikie mumeo vitu vizuri, atafurahi nafsi yake, utapata thawabu, utapata akhira yako. Wapikie watoto wako, watoto wako wanafurahia kitu fulani, wapikie kitu kile kama kipo, watafurahi nafsi zao. Watoto wale waliokuwa kidogo washaanza kukua na kupata akili ya kufahamu, hakuna hatari tena upande wao katika masuala ya moto, basi unawafundisha kwa kutafuta akhira. Lile lengo lako wewe la kufanya yale yote ni kutafuta akhira. Njoo kufundishe mwanangu, ukitaka kupika fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, alafu hichi usifanye hapa, hii ndimu usikamue wakati huu, ukikamua wakati huu chakula au mchuzi unakuwa mchungu, unakuwa hivi. Yani kila kitu wewe unambainishia na kumfahamisha na kufundisha, ili ukifika kwako wafurahi wanao, wafurahi wajukuu zako, afurahi mumeo, wafurahi wageni watakaokuja kwenye nyumba yako. Kwa hiyo malengo yote ni malengo ya akhira. Leo wewe unaondoka hapa duniani unaenda kukuta sadaqatun jaria, halafu unatizama sadaqatun jaria, sadaka gani? Mara nyingi tukisikia neno sadaqatun jaria tunaona kuwa mimi lazima nijenge msikiti, nijenge chuo, nijenge hivi, lakini tumesahau Miongoni mwa vitu ambavyo amevitaja Mtume swalla sallam alisema, au ilmin yuntafau bih, au elimu ambayo kwayo watu wananufaika na elimu hiyo. Sasa ukimpa elimu nzuri mwanao katika mapishi na vitu vinginevyo tofauti, baada ya hapo hata watu wa chuoni, watu wa maeneo tofauti, akapika vitu watu wamefunga, wakapelekewa sadaka ya kaimati na hivi, hizi mbona kaimati zako nzuri we, nani kakufundisha? Kanifundisha mama, kanifundisha bibi. Hayupo wakati huo duniani, lakini ile elimu bado inaendelea. Au waladin salihin yad'u la, au limfundisha mtoto dua ya kheri nzuri, akawa anaendelea kuombea. Kwa hiyo tutumie kila kile ambacho Mwenyezi Mungu ametupa kutafuta akhira. Amekupa akili, amekupa subra, itumie kutafuta akhira. Jalia mazingira uliokuwa nayo wewe katika nyumba yako ni mazingira ya kheri, mazingira ya furaha, mazingira ya bashasha. Usimpe nafasi shetani kukuharibia. Inna shaitana aduwwun lakum fattakhidhuhu aduwa, shetani ni adui wenu, fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi msimfanye rafiki, mfanyeni kuwa ni adui, msimfurahie. Shetani analeta maneno makali mazito kwenye akili yako. Mtoto kakosea kitu kidogo, lakini unataka useme maneno makali, jizuie. Shetani hayo anakuletea yeye shetani, kwa sababu mambo ambayo yatakunyima kheri na kufuata misingi ya dini, hayo yanatokana na shetani, hayatokani na Allah jalla jalalu. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu anaposali sala zake tano, idha sallat almar'atu khamsaha, anaposali hizi sala tano kwa wakati wake, na wakati mzuri kabisa wa kusali sala zote za faradhi ni awalu waktiha, ni wakati wake wa mwanzo. Ukisikia adhana tu, ule ndio wakati bora kuliko wakati wote mwingine, ule ndio wakati mzuri. Kwa hiyo unatakiwa wewe ukisikia ile adhana tu, basi uache kile kinachoachika pale. Kuna vitu vingine haviachiki, yaani wakati huo ndio unamaliza, pamebakia unahitaji kama dakika moja au mbili kumalizia ili upambie ule wali. Huwezi ukauacha sasa, utaungua, utafanya hivi, utaharibu. Kwa hiyo maliza ile kidogo. Baada ya hapo kimbilia katika kujitayarisha kwa ajili ya sala, alafu ukimbilie uende ukaswali, na uswali kwa wakati wake kama tulivyosema. Na ukimaliza kuswali utulie kukamilisha kheri za sala, na sala yenyewe uiswali sala iliyokuwa ina utulivu, ina khushuu, ina unyenyekevu, sala hasa ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, sio sala ya kuondosha njiani tu, ni kwa wewe unaondosha tu njiani. Ni sala ya utulivu. Jana niliwaambia wazee na vijana na waumini waliohudhuria pale msikitini, alikuja sahaba kwa Mtume swalla sallam kwenye msikiti wa Mtume swalla sallam, akasali mbio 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 mbio. Alivyomaliza anakwenda kumswalia Mtume swalla sallam, anaenda kumsalimia Mtume swalla sallam, akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rejea nenda kaswali, wewe hujaswali. Akarejea akasali kama alivyosali mwanzo, akaja kumsalimia Mtume swalla sallam, akamrejesha tena mara tatu. Mwisho wake Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikitikiwa na yule sahaba, akamwambia Rasulullah, walladhi ba'athaka bilhaq allimni fa inni la uhsinu ghaira dhalik, naapa kwa Allah jalla jalalu aliyekuleta wewe kwa haki, ya Rasulullah, mimi sijui kusali uzuri zaidi ya hivyo mvyosali, nielimishe. Kwa hiyo Mtume sala sallam akamfunza katika ile sala jinsi ya kusali, na kikubwa wanazuoni wanachokizungumzia katika mafunzo aliyoyatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni atumanina wal khushu katika sala, utulivu. Usiwe sawasawa kama wale ambao wanaosema yankuruna kanakrati dik, wakirukuu wakisujudu utasema anadona kama jogoo, kama anakula vile. Haitakiwi hivyo, unatakiwa ukirukuu utulie kabisa, ulete tasbih subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, mara tatu mara saba, umetulia kabisa. Ukiinuka juu simama sawa sawa wima, rabbana lakal hamd Mila samawati wa mila al-ardh wa mila ma shita min shay'in ba'd. Rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan kama tuhibbu rabbuna wa tarda. Unasema kwa utulivu kabisa nyuradi zako, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Na hapo ndio unapata faida ya kuwa wewe unakuja katika madarsa kama haya makubwa, unasoma, unatakiwa ujifunze zile nyuradi alizokuwa akijifunza akiwafunza Mtume swalla sallam masahaba zake. Kwa hiyo unazisema kwa utulivu, kwa kujua hasa unaposema rabbana lakal hamd, ya Rabbi, shukrani zote zinakustahikia wewe ya Rabbi. Yani unaposema yale maneno, na wewe ile akili yako inafahamu kile unachokisema, na unakwenda sasa kusujudu, Allahu akbar, mpaka kusujudu chini. Ukisujudu unasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, ametakasika Mola wangu mtukufu aliyetukuka, na shukrani zote ni zake. Unasema kwa khushuu na unyenyekevu, mara tatu, mara saba, mara 10, kwa utulivu kabisa. Ushajiona huna haraka jambo, wewe tulia. Ile swala wallahi, ukiiswali kwa utulivu unahisi sasa inaleta taathira katika nafsi yako. Ndio mapenzi, yani ile nafsi yako unakuwa umeilea kupenda ile swala yenyewe. Lakini ukijizoesha tu ukawa wewe ukiswali kawa uliokuwa unashindana au unafukuzwa, hii ni hatari sana. Ndio maana katika mafunzo ya dini ya Kiislamu tukaambiwa la salata liman yudafiu anil akhbathaini, hana sala yule mtu ambaye aliyekuwa ana shida mbili zimemkamata kweli kweli, akawa anataka kuswali. Una shida zako, nenda kamalize kwenye haja yako, kakidhi shida zako, maliza kwa utulivu kabisa, ili ukija katika sala uje hali ya kuwa wewe umefanya nini, umetulia kabisa, sio umekuja kwenye sala huku tumbo linakukoroga, unajihisi kama unataka kwenda katika shughuli nyingine. Maliza hayo yote kwanza. Ukiingia kwenye sala uingie kwa utulivu, maliza hayo kwanza. Kwa hiyo anatakiwa mtu akiingia kwenye sala aingie kwa utulivu, na akiswali asali kwa utulivu. Akitoka kwenye sijida, akikaa kitako baina ya sijida mbili, anatakiwa aseme rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini waafini waafu anni. Haya maneno peke yake yanaleta khushu na unyenyekevu katika nafsi yako. Ukishakuwa wewe unajua unasema nini. Rabbi ighfirli, ya Rabbi nisamehe mja wako, warhamni, ya Rabbi nirehemu, wajburni, ya Rabbi niunge kila ambapo panaharibika yangu niungie ya Rabbi, warfa'ni, ya Rabbi niinue daraja, warzuqni, ya Rabbi nipe riziki za kheri, wahdini, ya Rabbi niongoe, nijalie katika waja walioongoka, waafini, ya Rabbi nisalimishe na maafa na mitihani, waafu anni, nisamehe madhambi yangu ya Rabbi. Haya maneno madogo, maneno makubwa sana. Lakini mtu unatoka kwenye sijida ukija pale rabbi ighfir, yani hata humalizi kusema uzuri Allahu akbar, unakimbilia nini? Hizi sehemu zote ni sehemu za kutulia, na unasujudu tena, unaleta dua kwa utulivu, na ujifundishe dua za ziada utakapokuwa hasa unaswali swala za sunna, unawaombea wazee wako, rabbana ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumu alhisab. Dua ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam aliyotufundisha imo katika surati Ibrahim, kama sikosei, kwenye aya ya 41 hapo utaikuta hiyo dua, rabbana ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumu alhisab, kwenye surati Ibrahim aya 41. Kama itakuwa nimekosea kidogo, itakuwa aya 40, itakuwa ya 40, itakuwa nyuma zaidi, 41 au 40. Tujifundishe ile dua na tuwafundishe watoto wetu wa wanaisoma hiyo dua. Rabbana ighfirli, ya Rabbi, e Mola wetu mlezi nisamehe mimi. Rabbana ighfirli waliwalidayya, wasamehe wazee wangu wawili ya Rabbi, walilmu'minin, wasamehe waumini wote, yauma yaqumu lhisab, siku ambayo itasimama hisabu mbele yako ya Rabbi. Dua kubwa sana tunapaswa kuwafundisha watoto wetu ili waiombe hii dua. Na wanafunzi wangu kule nimewafundisha na nimewataka dua hii waisome kila siku mara 100.
Kwa sababu ni istighfari hii, unaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukiweza kufanya zaidi ya hivyo fanya uwezo wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema masahaba, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastaghfirullah nauddu lahu istighfarahu, tulikuwa tunamhesabia istighfari za Mtume sallallahu alaihi wasallam 70 marra yastaghfirullah fi jalsatin wahida, mara 70 wakikaa kikao kimoja tu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasema astaghfirullah mara zaidi ya mara 70. Kwenye riwaya nyingine kwenye mara 100. Kwa hiyo akafundishwa yule sahaba jinsi ya kusali swala ya utulivu, ikisha akaambiwa thumma fa'al dhalika fi kulli salatik, haya mafunzo ya utulivu nilokufundisha kwenye rakaa hii moja yafanye kwenye sala yako yote, rakaa zote uswali hivyo. Kwa hiyo na sisi tuchukue haya mafunzo, kama tulikuwa hatujai kuisikia hadithi hii, leo tumeisikia, tuchukue haya mafunzo, tujue kuwa yule sahaba kaambiwa we hujasali na kasali ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa mimi na we. Kwa hiyo mtu yoyote utakayesali sala ya kuripua, basi we hujasali bado, we hujasali, wewe umefanya mazoezi tu ya kuinama na kuinuka mbio mbio, muondoka. Siku ya Kiyama utakuja kujitizama, awwalu ma yuhasabu bihi alabdu yawma alqiyama salatuhu, jambo la mwanzo analohesabiwa mtu siku ya Kiyama ni kitu gani? Sala yake. Asa wewe itakuja kutizama sala yako inakutikana tupu, hamna kitu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hiyo huyu sahaba alifundishwa, na haya ndio mafunzo na sisi tunafundishwa. Kwa hiyo tunapokuja kwenye hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sallat almar'atu khamsa, akisali mwanamke swala zake tano hizo za faradhi, wasamat shahraha, na akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, akaufunga ule mwezi wake wa Ramadhani, akaufunga kwa utulivu, na kama zimetokezea siku kadhaa kwa sababu ya kidharura ya siku zake akawa hakufunga, na ndio utaratibu wa sheria ulivyo. Kwa hiyo anatakiwa akimaliza Ramadhani tu aharakie kufanya nini? Kuzilipa zile siku. Usikae ukaleta uvivu. Kuna wanawake wanakusanya mpaka inakaribia ile Ramadhani nyingine. Sasa kinachokuchelewesha nini? Kuna wengine wagonjwa, haya kweli inawezekana mwanamke kajifungua tabu, na ilikuwa Ramadhani yuko katika ujauzito, na baada ya hapo mpaka kujifungua kwake, na baada ya kujifungua akawa mgonjwa huku ananyonyesha. Sawa, dharura zinaweza zikatokezea, lakini kwa wale ambao waliokuwa hawana dharura wasicheleweshe kwa uvivu. Wako wengine wanawake wanakuwa wavivu tu basi, hawana sababu yote, ni uvivu, hakuna chengine chochote zaidi ya uvivu. Maana ukimuuliza ana afya yake mzima, uvivu tu, yaani yeye mwenyewe anasema sasa kama ni uvivu, haifai. Khairul birri ajilu, ubora wa jambo lilokuwa la wema ni kufanya nini? Ni kuharakishwa. Na hakuna bir iliyokuwa ya wema zaidi kuliko jambo lilokuwa la faradhi. Sawa eh? Wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi kursi, maneno ya Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Hakuna kitu cha kujikurubisha mja yoyote kwangu mimi zaidi ya kufanya kwanza jambo la faradhi. Kwa hiyo wema namba moja ni kutekeleza faradhi. Kwa hiyo akisali mwanamke sala zake tano, akazisali kwa utulivu, kwa khushuu, kwa unyenyekevu, inna salata kanat ala almu'minina kitaban maukuta, akasali sala kwa wakati wake inavyotakiwa, sio anasubiri mpaka muda umetoka. Na hatuzungumzii mambo ya sunna mengine, yapo sala za sunna za kablia za baadia zipo na zina fadhila kubwa. Mfano kwenye sala ya alfajiri Mtume sala salam alikuwa haachi kusali rakaa mbili kabla salati alfajiri, na akasema Mtume sala salam, rakaata alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za sunna kabla ya sala ya alfajiri ni bora kuliko dunia na kila kilichokuwemo ndani yake. Ingelikuwa ukisali rakaa mbili hizi za alfajiri ukimaliza, Chini ya mswala wako unakuta milioni 1, utaziacha eh? Hata 10,000 tu, achilia, hata ingekuwa 2,000 tu, sisi tumefahamiana eh? Sasa milioni ni kitu gani? Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi, anasema Mtume swalla sallam, khairu minad dunya wa ma kuliko dunia na kila kilichokuwa ndani yake. Kwenye dunia mna matrilioni na matrilioni ya mamali. Hizi rakaa mbili za alfajiri. Sasa wewe ushasikia hadithi kama hii ya Mtume swalla sallam, hivyo kweli utaiacha? Huwezi kuziacha rakaa mbili hizi, msiziache. Kwa hiyo rakaa mbili hizi khairu minad dunya wa ma fiha, tusiziache kabisa hizi, tuzichukulie umuhimu, tuzisali, ili tukifanya hivyo tutakuwa sisi tumepata kheri. Kwa hiyo mimi sizungumzii za sunna, zina fadhila kubwa, si wakati wa kuzungumzia hivi vitu vya sunna. Hapa tunazungumzia vile vitu vilivyoelezwa kwenye hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo ya faradhi tu, akifanya mtu hayo kwa utulivu, kwa ukamilifu. Wasamat shahra, akafunga funga yake ya Ramadhani. Wa ataat zawjaha, na akamtii mumewe. Hii ni ibada kubwa. Pametajwa nini hapa? Pametajwa sala. La pili limetajwa nini? Limetajwa funga. Yote haya ni nguzo za Kiislamu. Alafu la tatu kati ya haya yaliyotajwa, imetajwa kumtii mume. We huoni kama kumtii mume ni jambo kubwa? Limewekwa sawa sawa na nini? Na swala, sawa sawa na funga. We hujaona kama kubwa hilo? Usije ukasema shekhe najipendelea kwa sababu mimi mwanamme. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si maneno yangu mimi. Na hadithi sahihi, Al-Imam Al-Albani anasema hadithi ni hadithi sahihi, na maimamu wengi waliotangulia kabla hapo, kuwa mwanamke kumtii mume ni jambo, ni ibada. Ile kuwa wewe hupingani na ule mumeo ni ibada, lakini wewe kawa kila wakati wewe unagombana na mumeo tu, mnashindana hili, ukimaliza shindana hili, hii shida. Wewe huna utiifu. Maisha yoyote wanaoishi watu wawili au zaidi ya wawili, lazima muamuzi atakuwa nani? Mmoja. Kushauriana mtashauriana, lakini mwisho muamuzi ni mmoja, na atakachokiamua inawezekana ukakipenda, inawezekana usikipende. Lakini leo wewe kukubali tu, mimi mume wangu madam kishasema hivi, mimi siwezi kufanya kingine bwana. Mimi naitaka pepo. Wewe tizama ile pepo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumefahamiana eh? Na mume aliyekuwa hodari anakuwa yeye mwenyewe anapima. Wakati mwingine akiona ili wazo analotoa mke wangu ni zuri, analichukua. Sawa eh? Na aliyekuwa hodari zaidi wakati mwingine inawezekana lile wazo zuri yeye analo, lakini halitoi, anamsikiliza yule mkewe, alitoe yeye maksudi, ili afanye nini? Apate nafasi ya kujenga mapenzi ya kuwa wazo lotoa mke wangu mashallah zuri, na yeye alikuwa nalo hilo hilo, lakini aliacha nafasi atoe nani? Mkewe, alafu yeye analifanyia kazi, yule mke anajisikia faraja, akafanyia kazi wazo langu. Sisi tumefahamiana eh? Na anamsifu na jambo lile likienda la kuwa zuri. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam walifanya hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sulhul Hudaybiyah, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha masahaba zake wanyoe nywele zao, lakini masahaba hawakukataa, lakini nafsi zao zikawa zina uzito, walikuwa na mapenzi, wana hamu ya kuingia wapi? Ya kuingia Maka kwenda kufanya ibada. Sasa wakajisikia uzito kweli kweli, wakawa wanachelewa chelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia kwenye hema la mkewe akamuuliza, vipi, kuna tatizo gani? Ambaye nimeamrisha masahaba zangu, lakini naona wana uzito. Akaambia, nikupe wazo? Akaambia, nipe wazo. Akaambia, usiwaamrishe tena, ukienda ukawaambia tena, fanya kwa vitendo. Nenda kamfate au mwagize mnyoaji wako akunyoe. Akishakunyoa, akianza kukunyoa wewe tu, watu wote watakimbilia, wote watafanya kama wanaofanya wewe. Na kweli Alipofanya akasema Mtume sala salam kishafanya tena tunasubiri nini chenye? Sawa eh? Kwa hiyo mwanamke kumtii mumewe ni jambo la msingi sana, na kinyume chake sasa, ayuma mraatin, mwanamke yoyote, idha abat ila firashi zawjiha au idha daaha zawjuha faabat, ilipofika usiku mumewe akamwita walale pamoja, lakini akawa yeye basi ana hasira zake, ana mambo yake mwenyewe, akataki chochote, hataki kusikia lolote. Fabata zawjuha wa huwa anha ghadibun, akalala yule mume hali ya kuwa ameghadhibika na yule mkewe. Laanatha almalaikatu hatta tusbih, yule mwanamke analaaniwa kucha nzima mpaka asubuhi kukuche. Mtihani mdogo huu eh? Yaani we malaika wamekaa na kulani tu kucha nzima. Hii ni hatari sana, na tunapaswa sisi wanaume tuwahurumie sana wanawake ikitokezea kitu kama hicho, na wanawake wanapaswa waogope sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa ataat zaujaha, akamtii mumewe. La mwisho kati aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hafidhat farjaha, akajihifadhi hishma yake, hakwenda kwenye uzinifu. Qila laha, ataambiwa siku ya Kiyama, udkhuli ljanna min ayi abwabiha shiti, chagua mlango wowote katika milango ya pepo. Sawa eh? Chagua mlango utakaoingia. Hii ni kheri kubwa sana, ni kheri kubwa sana kwa kweli. Wanawake, njia ya kuelekea peponi kwa wao imefanywa nyepesi sana. Sie wanaume tuna majukumu mengi ya kwenda kuchuma huko, alafu kuja kuleta nyumbani, tuna mitihani ya kibiashara na mengineyo, lakini wanawake wamepewa wepesi. Bahati mbaya hawautaki wepesi, wanataka shida kama wanazopata wanaume, ili na wao wakahesabiwe na uzito kama waliokuwa nao wanaume. Tizama jinsi gani rehma ya Mwenyezi Mungu jinsi inavyomuenzi mwanamke. Sasa hivi dunia imegeuka, imewageuza wanawake ndio waliosimama katika milango ya kuelekea watu motoni. Allah atuhifadhi. Mtu kwenye kila biashara yake, kwa chochote anachouza, chochote unachokijua wewe, basi mtangazaji ni nani? Itafutwe mwanamke, sura ya mwanamke, vitu wenyewe si vya kike, sawa eh? Yaani mtu ana biashara yake tu ya kutangaza kwa ajili ya tiketi za ndege na hivi na boti zake, sio kitu gani, katafuta mwanamke anayependeza, akae kichwa wazi, afanye hivi, amvalishe mavazi anayotaka, ali mradi ufisadi wa kila aina, kumfisidi na kumvunjia heshima mwanamke. Kwani akitangaza bila kuwemo sura ya mwanamke, iliyotangazwa alitangaziki? Haya, kwenye redio hiyo si sura ya mwanamke inaonekana wapi? Basi tu balaa tu. Yaani mwanamke amedhalilishwa, mwisho wa kudhalilishwa. Uislamu umekuja kumpa heshima mwanamke na kumuonesha majukumu yake. Haya, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ni mchungaji na kila mmoja atakuja kuulizwa na majukumu yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, imeanza mwanamme farrajulu ra'in, ikaja wal amiru ra'in, na akatajwa na mwanamke. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, yeye ndio mwenye majukumu na dhima kwenye nyumba ya mumewe. Wa mas'ulatun an ra'iyati, na ataulizwa siku ya Kiyama, haitopita bure. Hayo ndo majukumu uliopewa, furahia, yabebe vile anavyostahiki. Wale wanao katika malezi yaliyokuwa ya kheri, wavalishe mavazi yaliyokuwa ya kheri na neema, waeke kwenye mweko ambao unamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu yoyote awe mume au mke, atakaporuzukiwa watoto wa kike, Akawalea, akawahifadhi mpaka akawakabidhi kwa waume zao. Wallahi kana au kunna laha au laha au lahu hijaban minan nari yaum alqiyama, watakuwa ndio kizuizi chako wewe cha kukuhifadhi usiingie motoni siku ya Kiyama, kwa ile kheri na neema ulioifanya kubwa. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa sisi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote utaingia peponi, illa man aba, ila yule ambaye atakayekataa. Qila wa man yaba ya Rasulullah, nani atakayekataa ya Rasulullah kuingia peponi? Akasema man ataani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, atakayenitii huyo ndio ameingia peponi na atakayeniasi ndio alokataa huyo. Kwa hiyo sisi tuna mafunzo tumepewa, wanaume tumepewa mafunzo yetu sisi, na yako mengi ambayo tunashirikiana na wanawake. Kwa hiyo wanawake wamepewa haya majukumu, wanatakiwa wamtii Allah subhanahu wa ta'ala kupitia haya majukumu. Atakayemtii kaitaka pepo kivitendo. Kwa hiyo chonde chonde, hala hala, jitahidini mama zetu na dada zetu na ndugu zetu, tujitahidi sana, tujitahidi kusimama katika mstari unaomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukimbilie haya mambo ya kheri, tuyahifadhi haya tuliyoyasikia kutoka kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tusihadaike na kuhadaiwa na watu wanaotaka dunia. Kuna watu kwenye maisha yao haya ya dunia, watu wanataka nini? Wanataka dunia tu. Hujakatazwa wewe kuchukua sehemu yako ya dunia, hujakatazwa. Ile aya tuliyoisoma hapo awali, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, alichokupa Mwenyezi Mungu itafute akhira kwanza. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau sehemu yako ya dunia. Wewe ni binadamu, sawa eh? Kwa hiyo hujakatazwa kujifundisha mambo ya kheri ukayajua, mambo ya kidunia ukayajua, hujakatazwa. Lakini tu lengo lako kuu iwe ni akhira, dunia isije kakutoa kwenye lengo lako kuu la akhira. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya wema, fanya ihsan kama Mwenyezi Mungu alivyokufanyia ihsan. Wala tabghi alfasada fil ard, usifanye mambo ya ufisadi na uharibifu katika ardhi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atujalie mjumuiko wetu huu ni mjumuiko wa kheri, atujalie haya mafunzo tuliyoyapata kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam tuyafanyie kazi. Na nimalizie kwenye moja ambalo ni la kheri, wanawake wengi wanaweza kalifanya, na wapo wengi wanawake huwa wanalifanya, nayo ni kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya sala alfajiri. Akisali mtu sala ya alfajiri na akimaliza akatulia katika msala wake mpaka likachomoza jua. Jua linatoka saa ngapi mwanangu? Anatoka saa 12:15, sasa hivi kama na dakika 6 7, basi aongeze kama dakika 15 nyingine mbele au 20. Baada ya hapo atasali rakaa mbili. Muda wote huwa mwanzo unatakiwa wewe umdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza wewe ukawa umekaa unamsalia Mtume tu sallallahu alaihi wa sallam. Sahaba mmoja alimwambia Rasulullah, kam aj'al laka min salati inni ukthiru salata alaik. Ya Rasulullah, mimi nasema sana Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, niseme mara ngapi? Akawaambia fanya unaofanya, ukizidisha itakuwa ni kheri kwako. Basi katika muda wangu nitakaotumia kufanya ibada, robo ya muda wangu nitatumia, aj'al laka ruba, muda wangu nitakaotumia basi robo nitatumia katika kukuombea dua, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Akawaambia ni kheri, wa in zidta fa huwa khairun lak, lakini ukizidisha ni kheri zaidi. Akawaambia thulutha, akawaambia ni kheri, na ukizidisha zaidi itakuwa ni kheri zaidi. Akawaambia basi nusu ya Rasulullah, akawaambia ni kheri, na ukizidisha ni kheri zaidi. Akasema muda wangu wote nitaujalia kukusalia wewe tu. Akawaambia idhan yukfa au tukfa hammuk, Wa yufraju karbuk wa tuqda hawaijuk. Ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu kila jambo ambalo limekugubika litaondoka na kila shida yako itakidhiwa, na Mwenyezi Mungu atakupa faraja kwenye kila ulokuwa nalo. Wa yughfaru dhanbuk, na utasamehewa madhambi yako. Kwa hiyo wewe baada ya sala kama utakaa kitako utasema tu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ukawa unasema tu maneno haya mpaka ukafika huo wakati naokuambia, takriban wastani kama wa saa moja kutoka swala alfajiri mpaka kuchomoza jua mpaka kukuta muda kidogo, kwa sababu kama mfano sasa hivi sala inasaliwa kama na dakika 10 au na robo baadhi ya misikiti. Kwa hiyo ukisubiri mpaka saa 12 na dakika 20 au na nusu itakuwa ndio nzuri zaidi. Kwa hiyo wewe ukawa unamsalia Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, jiulize wewe utakuwa umepata thawabu kiwango gani? Au ukawa unasema subhanallah, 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 au ukawa unasema dua ya kuwaombea msamaha, kujiombea nafsi yako na kuombea wazee wako na waumini kwa jumla, ukasema rabbana ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yauma yaqumul hisab. Au ukawa wewe unasoma Qur'ani tu, sawa eh? Ima unasoma kwa juzuu au wewe huwezi kusoma hayo mengi, ukawa unasoma Suratul Fatiha tu, alhamdu, unaisoma, ukimaliza unaisoma, ukimaliza unaisoma, ukimaliza unaisoma. Wewe huwezi kusoma mengine, macho yenyewe yashapotea, mtu mzima. Au pengine wewe mwenyewe hujasoma sana huku unapata tabu na huwezi kusoma, na wakati huo huna mtu wa kukusaidia, ukaamua unasoma tu Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ina khairi kubwa sana, na sura yoyote ile nyingine. Au ukasoma afdalu ayatin fil Qur'an al-Karim, aya iliyokuwa bora kuliko aya zote. Aya gani? Ayatul Kursi. Ukawa unaisoma hii. Hii ni hifadhi kubwa sana katika maisha yako, ni hifadhi kubwa sana. Au ukawa unasoma Qul huwallahu ahad, ambayo kama alivyosema Mtume swalla sallam, innaha la ta'dilu thuluth al-Qur'an. Hii ina thamani ya thuluth ya Qur'an, fadhila zake. Ukisoma mara tatu basi ni mfano wa kusoma Qur'ani nzima. Kwa hiyo wewe ukawa unafanya jambo la kheri lolote katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka ukafika muda huo, wallahi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, falahu ajru hajjatin wa umra, atapata ujira na fadhila za hija na umra. Msipoteze haya na kuhusieni sana, msipoteze haya. Yani hii ni zawadi katupa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi hatujui, ndio yeye alotufunza hii zawadi. Kwa hiyo tusipoteze haya, ni mambo ya kheri ya kuchuma. Hapa tukiuliza nani kenda hija, sijui kama kuna mmoja au pengine hata hayupo, sawa eh? Na wangapi wanatamani? Nyote mnatamani kwenda hija, lakini kila mtu anaweza kwenda hija? Ni pesa nyingi sana kwenda hija, lakini fadhila za hija na umra unazipata huko kwako kila siku. Kwa nini uziache? Wallahi ukiziacha manake wewe Mwenyezi Mungu akunyima kheri kweli. Kwa hiyo nakuhusieni sana wanawake, Mwenyezi Mungu ataingiza baraka na kheri kubwa kwenye maisha yenu kama mtakamata mwenendo huu, msiuache. Ni mwenendo wa kheri wa kupata radhi za Mwenyezi Mungu, wa kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupeni na atupe sote kila la kheri, atujalie waja waliokuwa wema, atufutie madhambi yetu pale ambapo tumeteleza, atujalie husnul khatima, awasamehe wazee wetu na ndugu zetu na jamaa zetu waliotangulia mbele ya haki, atukusanye nao peponi, innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Wa sallallahu sallam wa barik ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.